Asanteni sana.
Mechi nzuri, mechi yenye ushindani, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza.
Mnahisi tatizo ni nini?
Tatizo ni mistake ndogo ndogo za kimichezo. Kwenye mpira wa miguu yote huwa yanatokea. Mchezaji pale ambapo wanaona hajakubaliana na tukio ambalo mwamuzi amelifanya na maamuzi ya mwamuzi, wachezaji ndio huwa tunakuwa hivi, huwa tunalalamika sana kutafuta haki.
Inasemekana kwamba nyinyi hamkuridhika na maamuzi ya mwamuzi kwenye goli la 4.
Ndio hatukuridhika na maamuzi ya mwamuzi kwa sababu linesman alinyosha kibendera, lakini refa wakati akaonyesha goli. Ndio maana tulionekana tunalalamika sana.
Ulikuwa ni wa kutafutana, sio wa kucheza, ulikuwa ni mchezo wa kutafutana. Kwa sababu tumepambana, tunacheza, tunafunga, narudisha, cheza, tunafunga, tukajua game tumemaliza mapema, lakini bado ilikuwa ni ngumu.
Nyinyi bwana, leo mmepata kadi nyekundu kwenye timu yenu, tena dakika za mwanzo katika kipindi cha kwanza. Wewe hili lilikuathiri kiasi gani?
Ili moja kwa moja kuniathiri lazima litaniathiri kwa sababu ukiangalia mchezaji aliyepewa kadi nyekundu ni mchezaji ambaye ni tegemezi kwetu. Lakini hivyo sikuathirika sana kwa sababu alikuwa katika harakati za kutetea timu, kwa sababu alikuwa ni striker, alikuwa amerudi nyuma kusaidia, bahati mbaya aliporuka juu akagongana ikamwathiri kadi nyekundu. Sasa namshukuru Mungu. Ametusaidia mpaka tumepata ubingwa kwa sababu tumepambana muda mrefu na tumesubiri, Mungu ametusaidia. Cha kutaka kuambia mashabiki wazidi kututia moyo, kutusapoti tuweze kufika salama nyumbani. Swala la penalti tunavyojua siku zote Mungu ndio huwa anasaidia kwa sababu lile ni goli na miamba mitatu, lakini mtu anasimama ni mmoja na anayepiga ni mmoja. Ila uwezo wetu wa goalkeeper wetu Isaya Bonge almaarufu kama Bonge ameweza kutusaidia, tumeweza kunyanyua vikwapa mpaka hivi tukapewa kombe na mzigo, tunafurahi.
Kwa hakika mchezo kwa mgumu sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo, lakini mchezo kwa mgumu. Tumecheza vizuri, kadi nyekundu imetugharimu kidogo, lakini tumerudi mchezoni, dakika za mwisho tumechomoa goli. Alhamdulillah. Kwa na mchezo mwingine unaokuja na mashindano mengine yanayofuata. Of course tumefunga goli la 4 na tukiwa pungufu bado. Mchezo ukazidi kuwa mgumu, lakini baadaye tukasema maelekezo ya mwalimu wetu, tuchezeje, turudishe goli, turudi mchezoni na mechi iweze kuendelea. Of course matuta ana mwenyewe. Na ukiangalia game leo tulikuwa kama tupo away, wenzetu wana mashabiki wengi sana kwa sababu hapo nyumbani eneo hili. Hofu ilikuwepo kwenye kupiga penalti, sababu kipa mzuri pia na wenyewe pia makipa wetu mzuri zaidi. Kwa kipa katika mpira wa penalti ile, basi tunamshukuru Mungu tumeshinda kwa penalti, ushindi ni muhimu, tumechukua kombe.
Mashabiki wa Veterani FC unawaambia nini sasa?
Kwa hakika hii ni furaha kwa Makete mjini pale pote, sababu timu ambayo tumeanza nayo ndio tunamaliza nayo, na wote wamecheza wengi ni wazao pale Makete. Hatujachukua watu mbalimbali, watu pale Makete wamecheza vizuri, kwa maana yake tukirudi pale watoto wa mtaani wote ndio furaha yetu, tushangilia kwa pamoja na watu wasubiri nyumbani kule, tumeongea nao vizuri, basi tunasema alhamdulillah, mashindano yanayofuata tutacheza vizuri tena.
Bakari Msuya ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Makete Veteran. Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa maana kwamba mpira ulikuwa unatembea. Unatembea pande zote mbili, sisi Makete Veterans pamoja na wenzetu wa Kimani. Lakini mpira ni mchezo wa ushindani. Na hii ni fainali, lazima apatikane bingwa. Na bingwa amepatikana kwa njia ya mikwaju ya penalty ambao ni Makete Veterans. Tarajia sana kwa sehemu kubwa kwa sababu timu yangu mimi ya Makete Veterans ilikuwa imejiandaa vizuri. Tulikuwa na vijana wengi wazuri toka mwanzo mpaka sasa. Na hatujawahi kufungwa mechi hata moja. Kwa hiyo ni kuona kwamba timu ilikuwa inacheza vizuri. Na falsafa ya timu yetu sisi ya Makete Veteran ilikuwa ni kwamba ni msako mkali. Kwa kila anayekutana na sisi lazima atahangaika katika ushindi. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mabingwa. Mimi kama mwalimu ilinisumbua sana kupata kadi nyekundu mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Ilinifanya nibadilishe mbinu na hata wenzangu wa upinzani kuja kwa kasi, kwa sababu mchezaji Adili Pua alikuwa ni mchezaji muhimu na aliweza kufunga magoli mawili. Sasa mchezaji aliyefunga magoli mawili kisha akatolewa nje kwa straight red card ilinisumbua, lakini mwisho wa siku niweza kujipanga vizuri, kwa maana hata kipindi cha pili kucheza dakika 45 ikiwa pungufu tena mchezaji muhimu ilituia ngumu hata kuweza kuretain nafasi ambayo tulikuwa nayo.